Yes, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, so subscribe. So it's another brand new day. In fact, welcome to my YouTube channel, The Mark Sena Show. Mko hapa, I'm here. Nashukuru sana kwa my subscribers, and to those who have not subscribed, please subscribe to my YouTube channel, Road to 10 million subscribers, and I know we will make it. God be with us, God is with us katika hii safari mtoka mbali mpaka hapa tulipo sasa hivi. Tunashukuru sana, me and my team. Leo niko na maboys hapa because we are heading to the court. Yeah, tulikuwa tumeambiwa to head huko, so I'm waiting here on Felister. Kaamua nikae hapa kwa shade juu ile jua yenye imewaka hii Nairobi, unadhania imeshuka chini mara 56, lakini we are waiting on her here. One, the secretary wa lawyer alikuja na gari, so we will use it to head there because hiyo kumbafu haijui hata ni wapi. So I had to have my boys, mtakuja msalimie watu. So they hawako comfortable na camera, so what we will do, we will actually head to where we are going. We are waiting on Felister ndo tutoke twende tujue mambo itakuwa vipi. Natumai nyinyi pia penye mlipo siku ya leo Mungu amewalinda, mko buheri wa afya. Tunashukuru kwa uhai, kwa sababu sio kila mtu amepata chance, amepata yani baraka kama hii ya uhai. Unajua uhai ni baraka zaidi ya mabaraka. Umeamka, umefungua macho, ukaona siku ya leo, ingawaje kuna wenye hawajaona siku ya leo, lakini wewe umepatiwa kuona siku ya leo. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu ako na jambo na wewe. Mungu amekupangia mema. So we thank God for the gift of life. I usually thank God for the gift of life because without this life, manzee, sijui tunaweza kuwa wapi. Without God, I don't know where we will be right now. But ametulinda, natumai amewalinda katika chochote unachohitaji. Natumai Mungu atajibu ombi lenyu popote mlipo, awaongoze, azidi kuwa na familia zenyu, azidi kutushikilia katika majaribio yote mpaka tutakapofika tamati. Na tamati tutafika wakati tuko miaka 200, 200 years, if you only believe ya kwamba you are not going to die at 70 like me. I am not going to die at 70. I am not going to die at 80. I am not going to die at 90s. Yeah. I rebuke the spirit of death in our lives. No, no. Yes. So let us have faith na maisha yetu. Wakati unatoka kwa mlango, usitoke na wasiwasi. Toka kwa imani ya kwamba leo ni leo. Chochote ambacho shetani amenipangia ni umeikemea. Yaani ile ujasiri utatoka nayo, hata shetani akikushika anapigwa na shock. So thank you guys manze, you've been so friendly to me. You've been, in fact, you've beat being friendly to me. Now you are a family to me. Ingawaje with some of you, like we've never met, but you've been a family to me. We've prayed together, we talk together, we encourage each other katika hii hali ya maisha. Some of you are going through what I am going through, and through them I'm gaining more strength on how to battle my situation. And some when they are going through what I am going through out there, pia I encourage them and I show them and I teach them the tactics on how to beat such situations. So I thank you guys manze, yani sijui, yani narudisha tu shukran, shukran, shukran wherever you are. May you be, yani may God just bless you guys. You've been a blessing into my life. You've been a blessing to everybody. You guys are so special. You guys, yani ningekuwa na uwezo ningekuja moja kwa moja kwa mlango zenyu nikibisha kuwasalimu na kuambia manze shukran sana. You've encouraged me throughout this life. You know where I've been and you know where I am right now, because every day tunaonesha maisha yangu venye iko, unaona. So you guys are the best. Men, nawapea tick na Mungu awazidi kuwalinda, Mungu azidi kuwashikilia pamoja na familia zenu kwa imani. Popote nilipo hapa, I just send prayers to whoever akona pain kwa roho yake. May the pain itoke in the mighty name of Jesus.
To whoever is going through troubles, to yani anything, I send my prayers. Na popote leo, leo ni leo, yani rero ni rero, yani rero ni rero, yani maisha yako leo, it will never be the same again. It will never be the same again from today. I send prayers. Despite uko sijui wapi, sijui wapi. No, hata ukue wapi, hata ukue katikati ya Pacific Ocean, no problem. My prayers zimekufikia. Life will change. Don't worry. Kick worries out of your life. Kick problems out of your life. Kuwa na ujasiri. Set your mind. Mindset ndio kitu muhimu sana. Usikuwe na ile kitu yenye it will trigger your faith. Just keep on pushing. I encourage you to keep on pushing. Use my life as Mark Sena kama kitu inaweza kuencourage maisha yako. You've seen where I've been. You've seen where nimetoka wapi. Mmeona mpaka sasa hivi penye niko. So use my life as an encouragement to your life. Be strong. Overcome challenges. As much as kila siku tunamkia new challenges, new challenges, new challenges. So learn how to beat the challenges. Kwa imani tutatoboa. Hapana. Hata si kwa imani tutatoboa. Tushatoboa. Hata ile shida itatukuta kesho tulishatoboa kitambo. Hata ile itakuja next year tulishaitoboa kitambo, hata kama we have not, hata kama tujafika huko next year. So guys, don't worry. Kwa imani tumesha beat all the problems. Hata Yesu alipotukufia pale msalabani alitumalizia kila kitu. No. So let's trigger our faith. Imani ikue juu, imani ikue ile haitingiziki, imani thabiti. Na katika hiyo harakati mambo itakuwa fresh. So I thank you. I can't stop thanking you guys. I keep on thanking you. I keep on appreciating you. I keep on.
Bibi harusi oye! Bibi harusi oye! Au! Tumekuja hapa baba mbele zako. Huyu ndo bibi harusi. Bibi harusi oye! Mko sawa?
Oye!
What are these?
Mark, tumeleta bibi yako hapa.
Hii ni mbuzi ama hii ni nini?
Leo ni siku ya harusi. Siku gani? Siku ya harusi, siku mzuri.
What are you guys doing?
Tunasherekea siku ya harusi, siku ya watu wawili kupendana. Hoye! Tusherekee. Haleluya! Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema.
What are these?
Mungu ametuleta pamoja ili tushirikiane.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Almighty God.
Amen. Amen.
Haleluya! Haya.
Hizi ni nini hizi?
Haya, sasa hapa tumejumuika tu ndio tupatane, tuweke pamoja kama bibi na bwana, na mpendana, mheshimiane na tena iliye kogoko modena yone monene.
Na Bwana.
Soke na Buda wawili, washika bibi yako, washika bibi, shika bwana.
Wewe usijaribu kunishika wewe.
Soke na Buda. Hai, wewe ni nini?
Wewe, don't touch me.
Si utulie. Mambo ya watu wawili inafaa mnaongea pamoja.
Don't touch me. Don't touch me. Yo, na you wewe pia nyinyi mmekaa tu hapo usimkuje
Sasa tuko tu saa hii achana na watu, si nyinyi ndio mnafunga harusi. Huyu si ni bibi yako. Sisi tunaombea mkae na maisha marefu, mkuwe sawa, na wewe bado unaleta magombano. Hebu tuimbe. Otena riri ekogoko moden. Soke na Buda wawili wawili oteno yone monene gaina modira.
Don't touch me bana.
Hey.
Wewe wacha kunishika wewe.
Maki, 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 binadamu
Shika bwanako.
Wewe.
alikuwa marafiki.
Don't wacha kunishika wewe, ndakugonga.
Shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo.
Leo ni siku ya furaha tele. Hallelujah. Hey, praise the Lord.
Maki, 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 binadamu alikuwa marafiki.
Hallelujah.
Shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo.
Praise the Lord. Hey. Hey, hey. Hallelujah. Bwana sifiwe.
Harusi tunayo hatuna,
Tunayo.
twakala pilau hatuli.
Imba hata nyinyi.
Shangwe leo, shangwe leo.
Ah, Mungu ni mwema. Haleluya, haleluya. Bibi harusi na bwana harusi.
Oh,
Haleluya.
tutapendana, tupendane,
Mnakuanga normal. Are you people always normal?
Bibi harusi na bwana harusi leo tunawapatanisha.
tunapendana, tutakuwa pamoja hadi siku za mwisho.
Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya, haleluya, tutapendana hadi siku za mwisho.
Bwana sifiwe. Tunafurahia harusi ya watu wawili.
Hakuna kile kinaweza kitutenga. Ufanye juu chini, upate
Nyinyi bibi na bwana.
Amen.
Leo ndio siku kubwa kwetu. Sherehe tunayo hatuna.
Hatunayo bwana harusi, usiwe hofu, kuwa tuna furaha juu siku ya leo ni ile siku ambayo iliandikwa kule katika Biblia. Utaacha mzazi wako ukaja kupatana na yule
Hey, tunaona kuna furaha tele kwa bibi harusi.
Unakwanga sawa kweli?
kama la. Harusi ya leo tunapenda na tupendani. Joey, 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 wale wanaoshuhudia muangalie yuyu bibi harusi si ndiye ametosha, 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 ametosha moja,
Pangeni line penye mrudi, mkuje, mkuje, mkuje. Kuna furaha leo ya ajabu sana.
Hii ni utoto ama
ametosha,
Praise the Lord.
mnakwanga watoto ama mnakwanga watu wakubwa?
ametosha.
Hallelujah kila mtu. Praise the Lord.
Mnakwanga watoto ama mko mtai
Hallelujah.
Katika Biblia wanasema ya kwamba yule mtoto utakuwa mkubwa na utaachana na yule kinyangarika.
kuwa wakubwa lini? Felister, utai kuwa mkubwa lini? When will you grow up? When will you grow up?
Kinyangarika anayekuangalia atakosa hautatoboa.
Are you always normal?
Hallelujah. Praise the Lord.
Wakasema
Bwana asifiwe.
Unakwanga normal wewe mjinga?
Almighty God. Thank you, Jesus. Thank you for this day.
niko hapa kusema harusi ya leo tutaifanya leo na utaipenda, utarudi kwako tu useme ni nani amekuandalia harusi ya leo.
Thank you for this time, oh God. Thank you, Almighty God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.
Joey, Joey, Joey Nyamwama, Joey kawuono, wan garusi, harusi ya leo tunashangilia, upende usipende, mimi
Oh. Ay.
Mnakwanga na utoto kiasi gani?
ninasema harusi.
Mnakwanga na utoto kiasi gani?
Mama kanisa, soma Biblia kutoka mwanzo. Mungu aliumba binadamu siku ya sita akisema, wacha leo uwache mzazi, ukienda wapi yule kwa mwanake, yule
Hallelujah.
Mnaona vitu napitianga?
aliye bibi yako anasema, wacha leo tukaunganishwe pamoja, tupo ndani.
Mnaona vitu napitianga? This is what I go through. And then hii ndio
Soma Biblia.
Ah, praise the Lord.
kugasia mnaniambia nioe.
Hapo kwa Biblia inasema mwanamke ataacha bwana nyumba yake aende kwa bwana yake.
Hey.
Praise the Lord. Na bwana ataacha kwake aungane na bibi yake.
Hey.
Hii ni dictionary ama hii ni Biblia?
Hallelujah. Hallelujah. Acha kucheka ni sana.
Alalala.
Sasa naambia asicheke, asicheke nini?
Alalala. Patia pasta maji ya kunywe.
Hii ni kitu mmepanga.
Hallelujah. Tumepanga nini?
Hii ni kitu, mbona
Patia master
Hii ni
unamwambia aache kucheka?
maji.
Biblia, hii ni Biblia.
Mbona unamwambia aache
Praise the
Hatuwezi fanya hii kazi
kucheka?
Lord.
yote.
So ni kitu mmekaa chini mkapanga.
Praise the hapana, ninamwambia ache kucheka juu uko serious
Pasta,
Ni mmekaa chini mkapanga, mmekaa
na mimi nataka mkuwe na furaha nyinyi wote.
ongezea pasta
chini mkapanga.
Hapana.
maji akunywe jamani, wacha kisheshe
Hallelujah. Haya, wacha tuombe. Tuwaombe nyinyi ndio mpatane vizuri. Haya, fungeni macho.
vizuri.
Hallelujah. Almighty God for Father, tumekuja hapa mbele zako oh Father, tunataka kuangalia Mungu Baba kama hii marriage itashika ama itashika Mungu Baba.
Amen.
Tumekuja kuweka watu wawili pamoja. Hallelujah. Tumekuja kuwaweka Mungu Baba waishi na amani na heshima na upendo.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Oh yes.
Sasa Mungu Baba tunatoka Mungu Baba kuwaweka Mungu Baba waungane pamoja, washikane kwa mkono Mungu Baba, wakisiane.
Ah. Mm.
Ulijua leo tunaenda kotini.
Hallelujah.
So hivi ndo kaamua ukuje.
Hallelujah. Hallelujah.
Umejua leo tunaenda kotini.
Haya, kwa haya machache Mungu Baba tunaweka mkononi mwako.
Sasa umekuja kunidistract ndio usiende
Tunataka Mungu Baba
Wakati
kotini.
tukupee shukrani Mungu Baba.
Na
msomaji wa
Tunasema ni
umeitwa kotini.
Biblia, wakati pastor anahubiri maneno ya Mungu, Mark, wakati pastor wa Mungu anahubiri maneno ya Mungu, usifungue midomo yako.
asante. Hallelujah. Amen. Woo!
Unataja nini? Mungu atakufunga midomo. Look at you.
Praise the Lord.
Amen.
Now we are standing here. We want you, husband and wife, to kiss each other.
This is foolishness of the highest order.
Kiss the bride, please. Pigeni makofi. Ndio kisiana, kiss the bride.
Hallelujah.
Kisianeni.
Usijaribu kusema, unajua utalia.
Kisianeni.
Amesema kiss the bride.
Hallelujah. Kiss the bride.
Usinishike.
Mark, ni nini mbaya na wewe?
Hey! Kiss bibi yako, kiss bibi yako.
Ni nini mbaya? Mark, ni nini
Kiss bibi yako.
Usinishike.
mbaya?
Praise the Lord.
Usinishike.
Ni nini mbaya?
Hapa tuko kwa mambo ya Mungu. Kiss the bride.
Basi ni nini mbaya na huyu mwanaume?
Hakuna shida, we kiss the bride.
I will kiss you popote, nitakiss popote.
Kiss. Hallelujah. Kiss, kiss. Haraka haraka.
Wewe nini nakusumbua wewe? Usikuwe mtu mkubwa hata siku moja.
Hey! Hey!
Mark, utaacha kunisukuma kwa sababu the moment hasira zangu zitapanda nitachange sound.
Bwana asifiwe.
Mark, do you understand that? The moment hasira zangu zitapanda, I will change with sound too.
Oh my God, thank you. Oh, asante sana. Ooh.
Mark, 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 how many times did I call you?
Hallelujah. Ooh. Hey.
Usifanye hasira zangu zipande. Zikipanda, I will change My sound too.
Ninaona kuna mtu apendi ndoa zenu. Ni nani apendi?
Juu hii sound ni ya Mungu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Nimetumwa na Mungu tufanye harusi siku ya leo, lakini mimi naona wewe umepanga mipango ingine yenye haitafanya kazi katika hii dunia. Tukiishi katika hii dunia, mimi wewe na Mark hatuwezi endelea. Usifanye mimi sauti yangu ikarudi venye ilikuanga. Ndio hiyo hapa itatokuwa ni kifo. Sasa usifanye wakati wa furaha ikakuwa tena ni hasara. Hasira ni hasara. Please, wacha harusi yetu ikaendelee. Safi safi.
We.
Praise the Lord.
Mark, wacha usifanye hasira zangu zipande.
Hallelujah.
Felister, utakuwa mkubwa lini?
Hata leo mimi ni mkubwa na unaona sana.
When will you grow up? When will you grow up?
Mark, wacha nikwambie, sauti yenye Mungu amenituma nayo, nimetumwa na hiyo sauti ni kuongelesha kwa upole, lakini wakati utaofanya sauti yangu ikachange, Mark, you will die this time.
When will you grow up? Unajua utoto yako kila mtu anaona.
Ona Pastor,
Eh.
Hallelujah.
omba.
Hey, let it go, Father. Thank you, Father.
Unajua utalia.
Thank you, Almighty God.
Unajua utalia.
Oh my God. Oh Jesus. Oh
Kemea hiyo
Unajua utalia.
my God. Thank you.
pepo.
Thank you for this life.
Pastor, ombea hiyo pepo
Oh my God. Oh my God.
Hizi ni nini?
yenye. Mark, ni nini unafanya?
Ishinde katika jina la Yesu. Hizo pepo zinakuja hapa.
Unarudisha Jehova.
Oh my God. Ishinde in Jesus name.
Unafanya shetani aniingilie.
Oh my God.
Usifanye shetani anikuje.
Oh.
Usifanye shetani aingie kwangu.
Wewe uko possessed ama ni nini?
Usitupoteze. Usifanye shetani ani Mark, usifanye shetani. In fact, chukua hii kitu. Hiyo ni yako. Chukua hiyo. Kwa nini unafanya sura zangu zipande? Kwa nini? Nimekwambia sura zangu ikipanda, sound will also change too. So don't want my peace to. What allow me to live in peace in this world?
Bibi harusi na bwana harusi,
Wacha kunishika.
Nimekupea kwa sababu nimetumwa na Mungu nikuletee.
tupendaneni, tuishi vyema na furaha.
Kwa nini unajifanya hivyo? Haleluya!
We.
Haleluya!
Wacha ujinga.
Bibi harusi,
Haleluya!
Unaona watu wanaanza kusimama hapa ni kama wajinga.
bwana harusi, tuishi
Shauri yao, kwani si ni harusi?
Hebu acha kunishika hivi.
pamoja, tupendane.
Pastor mruisha pesa.
Hebu nishikie hii cameraman.
Usijaribu kumpa kamera maneno.
Bibi harusi,
Wacha kunishika hivyo.
Usiingize shetani kwa hii mambo bana.
tuko hapa kwa harusi, simfurahi.
Hii ni siku ya furaha. Kwa nini wewe unaleta vita?
Simfurahi, hii ni siku ya furaha.
Kwa nini unaleta vita, Mark?
Kwa nini unasumbua? Na bibi
We.
Kwa nini unaleta vita?
amekuja hapa amejipanga kuoa.
Felister, sikuwa tu mtu mkubwa siku moja.
Kwa nini unaleta vita? Mark, wewe mbona unaleta vita kwa hii sherehe?
We.
Ni sherehe ya baraka.
Takugonga.
Kwa nini unaleta?
We, utakuumiza.
Hii ni baraka kutoka kwa Mola Mwenyezi. Chukua hiyo
President, chukua kitu yenye bibi yako amekupea na uheshimu kila kitu
na usifanye.
Bomela, utai kuwa mtu mkubwa kweli?
yenye bibi yako anakupea. Praise the
When will you ever grow?